Mkoa wa Dodoma tuna kata 209, kata zote 209, madiwani wake baadhi wako hapa, tunakupa zawadi kata zote 209. Magufuli oye! Baada ya kusema haya, karibu sana. Sisi tuko shwari, tumechapa kazi. Kura moja mtu mmoja tumekubaliana kwa rais wetu Magufuli. Kura moja mtu mmoja tumekubaliana kwa mbunge wa CCM. Kura moja mtu mmoja tumekubaliana kwa madiwani wote. Madiwani oye! Karibu nyumbani.
Asante sana mwenyekiti. Haya, mgombea ubunge uliyepita bila kupingwa, Mheshimiwa Ndejembi, yeye amesubiri kuapishwa. Haya, dakika moja mbili.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyo.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais kwa mitano mingine tena, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukukaribisha nyumbani, kukukaribisha kwenye jimbo ambalo wewe ni mkazi mwenzetu wa jimbo la Chamwino. Hapa tulipo tuko katika kata ya Haneti, lakini tarafa ya Itiso. Hawa wote wamekuja mapema, wengine kwa miguu, kwa basikeli, kwa pikipiki kukuona wewe kipenzi chao. Wamekuja hawa si kwa ajili ya kusikia unawaahidi nini baba, si kwa ajili ya jambo lolote, lakini kukuonyesha mapenzi ya dhati walionayo kwako wewe kama mwana Chamwino mwenzetu. Mheshimiwa Rais, changamoto tunazo nyingi, lakini changamoto hizo tutakutuma na mimi mwenyewe nitakuwa msumbufu kwako tukishakupitisha kwa kishindo tarehe 28. Ukipita kwa kishindo tarehe 28, madiwani hawa ni mashuhuda. Tarafa hii madiwani wote hakuna hata mmoja aliyepingwa, wote wamepita bila ya kupingwa. Sisi kilichobaki ni kuhakikisha kura zako sijui utaziweka wapi Mheshimiwa Rais, kwa sababu hebu azione kura zake Mheshimiwa Magufuli, mikono juu, kura za Magufuli mikono juu. Haya Mheshimiwa Rais, ni mahaba kwako, na mimi ukishapita ndio nitakuja kusema kwamba naomba barabara ya Haneti za Jilwa kwenda Itiso. Ukishapita nitakuja kuomba kituo cha afya cha Haneti kiboreshwe. Ukishapita nitakuja kuomba kituo cha afya Itiso. Ukishapita baba, nitakuja kuomba miradi ya maji, majengo shuleni na vinginevyo vingi. Kwa sasa wewe kuhamia tu ndani ya wilaya yetu, tumepokea ndani ya miaka yako mitano zaidi ya bilioni 21 za shughuli za maendeleo. Tayari bilioni 4 kwenye hospitali ya Uhuru pale makao makuu ya wilaya. Tumepokea zaidi ya bilioni 1.92 kwa ajili ya elimu bure ya watoto wa hawa unaowaona hapa Mheshimiwa Rais. Tumepokea milioni 500 ya kuboresha kituo cha afya pale Chamwino Kati. Baba, tumepokea zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha mradi wa maji makao makuu ya wilaya, na bado kuna bilioni 10 ulizotuletea kwa ajili ya kuboresha mradi huo zaidi. Mimi naamini kura zako zikitosha tarehe 28, kwa sababu baba umeshashinda, wengine wanapiga kelele tu. Kura zako zinapotosha tutakutuma na tuna imani utatutekelezea. Magufuli oye! Ndugu zangu, kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na nijiombee mwenyewe kwa sababu bado nina kura pale kwenye box. Mgombea mwenzangu Mheshimiwa Rais ni wa chama cha CUF. Hajafanya, mimi nimezunguka vijiji vyote 48, vitongoji vikubwa zaidi ya 17, kata zote 14 zaidi ya mara mbili, hajawahi kutoka hata siku moja kufanya kampeni. Ndio maana watu wanasema nimepita bila kupingwa. Kwa hiyo nikuhakikishie hawa watanichagua na watakuchagua wewe, na madiwani wamepita bila kupingwa. Magufuli mitano tena. Asante baba.
Haya, Mheshimiwa Ndejembi Deo, oye! Ndugu zangu wa Haneti.
Kwanza nawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Nimekuwa sipo nikizunguka kwa zaidi ya miezi sasa karibu miwili. Nilianzia kampeni yangu Dodoma, nilizindulia pale, ninamalizia Dodoma. Hii maana yake nini? Dodoma ndiyo makao makuu ya Tanzania. Leo niko Haneti kwenye jimbo ambalo ninakaa, jimbo la Chamwino. Nimefika leo, nimetoka Manyara. Makaribisho haya yanaonyesha kweli mwaka huu mnafanya maajabu. Mimi nawashukuru sana kwa makaribisho haya, lakini ninaomba mnichagulie ndugu Deo Ndejembi akawe mbunge, kwa sababu msipoenda kumpigia na wakati ana mpinzani mnaweza mkamkosa. Kwa hiyo tarehe 28 kamwekee tiki John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia mtani wenu, lakini pia mkamwekee tiki Deo Ndejembi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa, akaamua aache ukuu wa wilaya aje awatumikie wananchi wa Chamwino. Ninaomba huyu anayempinga pinga akakione cha mtema kuni tarehe 28 mwezi wa 10. Lakini naomba pia mniletee madiwani kama wapo ambao bado wanapingwa. Kama wamepita wote nawapongeza sana. Tusubiri NEC itazungumza nini. Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, taifa hili limetoka mbali. Taifa hili tumefika mbali. Hapa Haneti hapakuwa hivi. Hapakuwa hivi. Ilikuwa ukipita hapo nakuta kama viporipori tu. Hata hii lami haikuwepo. Mimi nakumbuka wakati tunahangaika kujenga hii barabara ya lami, ilikuwa shida. Ilikuwa shida hata kufika Kondoa. Kufika Babati ilikuwa ndio shida zaidi. Barabara humu madaraja yalikuwa yanakatika. Wapo watu walipoteza maisha yao kwa sababu walishindwa kufika hospitali. Leo inawezekana tumeshasahau. Usafiri ulikuwa mgumu. Leo maisha ya watu wa Haneti na watu wa maeneo haya yameanza kubadilika. Mimi nilipochaguliwa miaka 5 iliyopita, nilitaka niitimize ahadi ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa ndiyo mwanzilishi wa chama hiki cha Mapinduzi. Ndiye aliahidi kwenye mwaka 73, mimi nikiwa darasa la 6, kwamba makao makuu yatakuwa Dodoma. Baada ya kuchaguliwa mimi kuwa rais, niliona siwezi katika kipindi changu niondoke urais wangu sijatimiza ahadi ya baba wa taifa hili. Ndiyo maana katika miaka 47 yote iliyopita watu hawakuhamia hapa. Leo tumehamia Dodoma na niko Chamwino na mimi ni mtoto wenu hapa. Chamwino oye! Chamwino oye! Kuja kwangu hapa Dodoma, ninyi wenyewe mmeanza kuyaona mabadiliko. Watu wengi, serikali nzima iliyohamia hapa, wapo wengine wameanza kutafuta mashamba, wako wengine wananunua, mnauza mashamba yenu mnapata pesa, wapo wengine wameanza kufuga, wapo wengine wamejenga nyumba. Hayo ndiyo maendeleo. Dodoma imeanza kubadilika. Tumeweka miradi mingi. Kuna mradi sasa hivi utakuja wa bilioni 600 kwa ajili ya kutengeneza barabara ya kilomita 110 ya njia 4. Ni kama hizi barabara unaziunganisha mbili, hii na nyingine unaunganisha namna hiyo, itazunguka kilomita 110 Dodoma. Tumepanga mradi mkubwa wa maji na maji tutayatoa katika bonde la Farkwa. Tumeshalipa karibu bilioni 7 mradi wenyewe. Tunatoka maji yale ndiyo yanyweshe Dodoma nzima pamoja na eneo hili la Haneti na wilaya ya Chemba na maeneo mengine. Haiwezekani makao makuu yakawa Dodoma halafu wananchi wa Haneti wanakosa maji.
Haneti oye! Chamwino oye! Na ndiyo maana nasema hili tutalishughulikia. Ninajua mna ombi la kutekeleza ahadi ya kuboresha kituo cha afya kata ya Haneti, wala hilo msiwe na wasiwasi. Kituo cha afya kinajengwa kwa shilingi milioni 400. Kwa miaka mitano tumejenga vituo vya afya vituo 487. Tumejenga hospitali za wilaya 99. Tumejenga zahanati 1198. Hatuwezi kushindwa hapa Haneti. Najua mna ombi la daraja kubwa eneo la Mwiyendege kwenye barabara ya Haneti Zagiro. Tuna fedha za road fund. Nataka nikuaishi madiwani, hilo tutalimaliza kupitia TARURA. Mna kero ya maji nimeshaeleza. Kuna ombi la kujengewa bwawa kwa ajili ya kilimo na mboga mboga. Kuna ombi kwa ajili ya umeme vijiji vile vilivyo katika kata ya Haneti, nalo sio tatizo. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka vijiji 9,700 tumevipelekea umeme. Hata hapa hapakuwa hata na nyaya. Tumeanza. Ukishaufikisha mahali umeme huwezi ukashindwa kuusambaza. Na ndiyo maana mahitaji ya umeme ni makubwa. Tumeanzisha mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere itakayotoa megawatts 2115. Hili tutaunganisha na nchi nzima ili kila kijiji katika miaka mitano iliyobaki vijiji vyote 12,280 vya Tanzania vitakuwa na umeme. Naomba mniamini, siwezi nikazungumza uongo mbele ya wazee hawa. Ninayasema yanayotoka moyoni kwa sababu uwezo wa taifa hili ni mkubwa sana, ni mkubwa. Najua mnaomba pia zahanati kwenye vijiji vya Mwiyandege na Kwahemu, ombi la barabara hiyo iliyotajwa ya kwenda mpaka Mnadani na kadhalika na mengine mengi. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie katika kipindi cha miaka mitano iliyopita kilikuwa ni cha mtoto, kilikuwa cha mtoto, kilikuwa cha nini? Cha mtoto. Tutapasua mambo mpaka nchi wajue kwamba kuna Tanzania. Na ndiyo maana mmeona kwa sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu, hata wakati wa korona sisi tumepita. Hakuna cha korona au kukoronera, sisi tumepita. Lakini ninachotaka kuambia, hata katika kipindi hiki bado tunazunguka na kampeni, mambo yanafanyika. Leo hii kule Arusha tumesaini mkataba wa mradi mkubwa wa bomba la mafuta utakaotoka Uganda Hoima hadi Tanga, na mradi huo pia utapita Dodoma. Mradi ule, lile bomba ambalo itakuwa linasafirisha mafuta yenye joto, yenye moto, yani yaliyochemshwa, ndio mradi mkubwa kuliko mradi wowote duniani. Unasafirisha mafuta kilomita 1445, unapita kwenye wilaya 24. Katika kipindi cha wiki mbili, wataalamu wetu wamekuwa wakiendelea kuzungumza, na jana wamefikia kwenye mazungumzo na kukubaliana na kampuni ya Total kutoka Ufaransa pamoja na Tanzania. Mradi ule gharama yake ni trilioni 8 na utatoa ajira za watu zaidi ya 15,000, mbali ya ajira ya watu wengine wanaochimba mitaro, wanaotoa viazi, mamalishe na nini. Na hii inadhihirisha kwamba Tanzania katika masuala ya kukubaliana na wawekezaji haikuja kujifunza.
Na nitumie nafasi kuwaomba wawekezaji wengine waje Tanzania. Tunahitaji wawekezaji kama Total, kampuni ya Ufaransa. Tunahitaji wawekezaji kama Barrick ambao walikubali kukaa chini na serikali ya Tanzania, tukakubaliana ili kusudi Tanzania nayo ipate faida na wao wapate faida. Ukiwa unauza ng'ombe wako, lazima na wewe upate faida, kwa sababu ni mchunga yule ng'ombe. Hata kama unauza binti yako, lazima watoe mahali, sio kwamba umemuuza, kwa sababu unajua ulimtunza mpaka akaonekana mzuri, huyo jamaa akamuona kwamba ni mzuri. Na ndio maana ukitorosha hapa kwa watani zangu Wagogo, huwa mnakwenda kushika mahali kule chochote. Nasema uongo? Mnahitaji ile ndima, mnakwenda kundima huko. Kwa hiyo ndio maana sisi tumejipanga vizuri katika rasilimali za Watanzania. Tunataka tushirikiane na wawekezaji wa ndani na wa nje katika Kigogo wanachokiita win-win situation, na wawekezaji wa nje wameanza kutuelewa, na ndiyo maana kampuni ya Total kutoka Ufaransa imekubali kuingia mazungumzo na serikali ya Tanzania, na leo tumetengeneza historia nyingine. Mkataba ule utasainiwa na mwanasheria mkuu na baadhi ya watendaji wa serikali ili mradi sasa uanze kufanywa kazi. Katika hiyo hiyo Tanzania tuliingia makubaliano na kampuni ya Barrick, 16% zinabaki serikali ya Tanzania na faida tunagawana 50 kwa 50, pasu kwa pasu. Na ndio maana mliona wiki kadhaa zilizopita walileta bilioni 100 na wataleta zingine. Tunawahitaji wawekezaji wa namna hii ili kusudi fedha zile wanapozileta zinaenda kwenye elimu bure, zinaenda kupeleka maji, zinaenda kutengeneza barabara, zinatengeneza maflyover, zinanunua madege, zinatengeneza mahospitali. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka kuijenga, ndugu zangu. Haneti oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa hapa Haneti na Chamwino na Dodoma kwa ujumla, miaka 5 inayokuja, kama mtanichagua, tutafanya makubwa zaidi ya hayo ambayo tuliyafanya. Wangapi mtanichagua jamani? Basi nitaliangalia sanduku la hapa Haneti na Chamwino kwa ujumla, na mimi nitasikitika sana. Mtani wenu nimehama huko Dar es Salaam, sikutaka hata kwenda mahali pengine, sikutaka hata kuyabadilisha makao makuu kuyapeleka mikoa mingine. Nimekuja hapa Dodoma, tena nikaja Chamwino, halafu mninyime kura. Hamtaninyima kura kweli? Unajua watani zangu ninyi Wagogo saa nyingine huwa hamuaminiki. Wangapi watanipa kura? Hebu tukunje ngumi tusukume tano nyingine. 1, 2, 3, 4, 5. Mmenifurahisha. Tujaribu tena mingine. 1, 2, 3, 4, 5. Chamwino oye! Haneti oye! Wangapi watampa Deo Ndejembi awe mbunge wa Chamwino wa mara ya kwanza? Tunapiga mitano mingine. 1, 3, 4, 5. Madiwani wenyewe wameshapita, si ndio? Tuwasindikize basi kwa 5. 1, 2, 3, 4, 5. Haneti oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Nina ratiba nyingine, nataka niwahi pale Chamwino. Tulijenga msikiti, leo ndio utakwenda kufunguliwa na Mufti wa Tanzania, na mimi nilitaka nihudhurie pale ili tukapate baraka ya Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ndugu zangu wa Haneti, Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Tuendelee kutembea na Mwenyezi Mungu, tumtangulize siku zote mbele katika maisha yetu, na tarehe 28 tukafanye maajabu ya kukichagua Chama cha Mapinduzi katika mamlaka mengine. Ninawaomba sana, kama msije mkadanganywa na fujo.
Lazima tuitunze amani yetu. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Haneti oye! CCM oye! Ninawashukuru sana viongozi na Mungu awabariki sana.
Tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana.
Wa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ukiondoka baada ya kuongea na wakazi wa Chamwino, na kama ulivyoweza kumsikia mgombea lakini pia Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuna shughuli nyingine hapo baadaye. Bado natazama TBC1, endelea kuwa nasi.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.